Today watching Starbrand TV. Exclusive every day.
Hii ni exclusive kabisa kutoka kwa Diamond Platnumz. Kama hujapita kwenye Insta story ya Diamond Platnumz, basi mimi naomba ujongee taratibu kabisa kwa hiki ambacho mimi naenda kukuonyesha au kwa hiki ambacho mimi naenda kukuthibitishia, na wewe nataka ukathibitishe kabisa kwa hiki ambacho mimi naenda kukuonyesha. Kabla sijakuonyesha, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kama wanakumbuka HARMONIZE kipindi anatoka WCB ilikuwepo na migongano mingi sana ambayo ilikuwa inaletwa kutoka pande mbili, Konde Gang pamoja na Wasafi. Lakini kama unakumbuka vizuri, HARMONIZE ashaye kumuishi Diamond Platnumz kwenye siku yake ya kuzaliwa, lakini Diamond hakurespondi chochote, ikiwa hapo HARMONIZE alikuwa ashatoka Wasafi. Na leo imekuwa ni kitu cha surprise sana kwa mashabiki wa pande zote mbili. Kwenye Insta story ya Diamond sasa hivi ninavyokuambia, kuna muonekano au kuna mtazamo tofauti wa picha ya MARIOO HARMONIZE pamoja na ya kwake, na hii imetoka wapi? Mimi najua utakuwa una hamu ya kujua, lakini kama unavyoona hapo, hii picha kuiposti Diamond tu kaitoa tu, labda kaichukua kaiedit akaiposti. No, hii picha imetoka kwenye radio moja ambayo inafahamika sana nchini Tanzania, Times FM, naamini utakuwa unaifahamu. Na caption imeenda kiukubwa zaidi, mtu kama Diamond hatuweza kutokea tena. Hiki kitu naamini Diamond ametokea kukipenda sana, na kupitia hiki naamini akaguswa na kuamua kuposti hii caption ambayo imetoka kwenye moja ya radio ambayo inafahamika kwa jina la Times FM. So hii imezua maswali mengi sana, naamini hata wewe utakuwa unajiuliza sana, kwa nini Diamond, imekuwaje Diamond kumposti HARMONIZE MARIOO pamoja na yeye? Mimi naamini hii nyimbo ambayo imewekwa hapo au ameiweka Diamond Platnumz, binadamu wabaya, inawezekana watu tu ndo wamesababisha, lakini Diamond pamoja na HARMONIZE wakawa wapo vizuri na mashabiki pasipo kujua. So nini comment yako kwa hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz? Dondosha comment yako hapo, usisahau kusubscribe.